Asanteni sana, asanteni sana. God is good and all the time. Wow. Watoto hai. Wanafunzi mwe. Walimu tidim. Wazazi tialala. Wanyonyi ria. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya tuwe hapa katika shule ya Kimbuini Primary School. Na la pili, kwa mheshimiwa wetu Tim, nataka nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo ya watu wa Westlands. Na hao watu wanakuamini sana mheshimiwa, na wewe ni mtu mzuri sana ambaye ako na roho safi sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana sana. Kwa seneta wetu mpendwa, Seneta Edwin Lea Mhanga, kupigania wananchi wa Nairobi na wananchi wote wa Kenya. Kila mara mimi pale Sifuna, mimi nakuona kwa TV, naona venye unanyorosha watu. Endelea na hiyo roho ya Simba. Wewe ndio mtu wetu hapa Nairobi. Kuamini sana. MCA Alvin na MCA hapa wa Kangemi, kazi nzuri mnafanya. Hiyo ndio ilifanya watu wawachague, na washukuru sana kwa kazi nzuri. Mwalimu wetu Deputy Principal Mrs. Rose, wazazi wote ambao wako hapa na walimu wote na wanafunzi wote, Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi leo nataka niwaelezee wanafunzi mambo ya masomo, na kabla niongee mambo ya masomo, nataka niwaelezee hii mambo ya polisi ambao walipiga tear gas kwenye shule ya Kini. Polisi yeyote ambaye anakuja kupiga tear gas shuleni, huyo ni polisi ambaye hakuenda hata class 1. Huyo ni polisi ambaye hakuenda hata high school. Polisi ambaye alitoka nyumbani akawacha kukuja kazini. Huyo ni polisi ambaye umuhimu ya masomo. Kila siku wazazi wetu wanaenda kuosha manguo, wengine wanaenda kuuza mboga, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo ili wapate pesa walipia watoto karo ya shule. Alafu wewe polisi unatoka penye upo unakuja unapiga watoto tear gas. Hiyo ni upuzi, si upuzi? Hiyo ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo shetani ashi kwamba watasaidia watu kutoka bottom kwenda up, ya kwamba yule mama mboga atasaidiwa kutoka kwa kuuza mboga na kuwa na supermarket. Badala ya hayo yote kumaliza watu kutoka bottom kwenda, wameanza kuua watu kutoka bottom kwenda. Ungwana si ungwana? Hiyo si ungwana hata kidogo, si ni kweli? Kwa hivyo wanafunzi ambao hapa, mimi nataka niwaongeleshe kama baba yenyu, hiyo ni sawa kabisa. Na ninataka niwaeleze ya kwamba masomo ndiyo itawasaidia maishani. Wanafunzi hai, as a child who is pursuing education, make sure you do it 100%, because it is education that will unlock the golden doors to freedom. It is education, and the purpose of education is to replace an empty mind, like those ones of the policemen who are teargassing children, with an open mind. The purpose of education is to ensure that you succeed in life and you defeat the bondage of poverty and the shackles of oppression in this country. Kwa hivyo watoto mjue education is the key to success. Make sure from primary school you go to junior secondary. From junior secondary you go to secondary. From secondary you go to university. Once you reach university, you will help our parents who are poor, who cannot make it in life, who are struggling to pay our fees. And once you reach that university, your life will be made. The government does not understand the role of education in the growth of an economy. That is why they are behaving in a cantankerous manner. That is why they are behaving in a belligerent manner. That is why they are behaving in a manner that is discombobulating the spirits of Kenyans. Niwachie hapo niendelee. Asanteni sana kwa watoto wetu. Mimi nataka niwaambie, msi give up. Na mambo ya masomo ndiyo itakutoa kwenye slums. Wewe ndiye mzazi wako anakuangalia kama yule mtu ambaye atamsaidia kwenye slums, kama yule ambaye atamtoa kwenye matope, kama yule ambaye atamtoa kwenye village penye yupo kumsaidia maishani. Na above all, hakikisha mweke Mungu mbele. Every morning when you wake up, you must pray, because the Bible says, seek ye unto the kingdom of God first, and every other thing shall be done to you. Every evening you must thank God for the day. Saizi wewe uko hapa, uko mzima. Kuna yule ambaye ako hospitali, ni mgonjwa, anatamani kukua na good health. So unashukuru Mwenyezi Mungu. Wanafunzi ambayo wako katika darasani, kuna different subjects ambazo mnafanya, si ni kweli? Na kuna zile zingine mnaona ni kama kidogo, si ni kweli? I want to tell you secret pass those subjects. Number one, if it is mathematics that is giving you a problem, make sure you do two things. You do three things. Number one, befriend the teacher of maths. Because if you don't like that teacher, you will not pass in that subject. And to the teachers, make sure these children don't fear you. Make sure you treat them as your own child so that they can come to you freely for help. Number two, make sure you befriend your friend who knows that subject better than you. Naelewana vizuri? Usiogope, hakuna mtu yote ambaye alizaliwa kama anajua chochote. Usiogope hata kama unapata 0, usiogope. From hiyo 0 utapata 10. From 10% utapata 20. From 20% utapata 40. From 40% utapata 80. From 80 utapata 100%. Kwa hivyo usiogope kwenda kwa mwanafunzi mwenzako ambaye anajua hiyo subject kuuliza for help. Hiyo ni sawa? Ya tatu, make sure every day the subject that is giving you a problem, you revise it 30 minutes every day, because practice makes proper prior preparation prevents poor performance. Tuna wanafunzi hai, wanafunzi mne. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana.